Rose Joseph ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma tunashiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya kilimo maarufu Nanenane katika hivi viwanja vya Nzuguni. Na niseme kwa jumla tu tathmini yetu tangu tumeanza kushiriki maonyesho haya tarehe 1 mwezi wa 8, mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa na ni mzuri, jambo ambalo linatutia moyo na kwamba Watanzania wamekuwa na mwamko mkubwa wa kupenda kujifunza, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani wana kiu ya kuwa wazalishaji, wakulima bora katika masuala mazima ya kuongeza kipato, kuinua uchumi wa taifa, lakini kuongeza mazao ya chakula. Na sisi kama chuo cha umma tunashiriki kuzalisha wataalam, na sio tu kushiriki kuandaa wataalam, lakini tunashirikiana na serikali kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kilimo ili kuongeza tija katika uzalishaji. Hivyo katika maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2028 tumekuja na bidhaa kadhaa zikiwa ni chache kati ya nyingi ambazo Chuo Kikuu cha Dodoma kinafanya. Na bidhaa nyingi ambazo zimekuja ni sehemu ya tafiti ambazo zinaendelea kufanywa na chuo chetu katika kuonyesha namna gani ambavyo sayansi, teknolojia inaweza ikatumika katika swala zima la kuongeza thamani ya uzalishaji na hasa kwenda kwenye uzalishaji mkubwa. Na moja ya mambo ambayo tunayafanya kupitia ndaki yetu ya sayansi asilia na hisabati ni tafiti kwenye swala zima la mazao. Kwamba mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao una ukame kwa sehemu kubwa, na hivyo watu wanadhani kwamba ni mkoa ambao hauwezi kufanya uzalishaji. Kwa sisi kama watafiti tumeshiriki kufanya tafiti za kuona ni mazao gani ambayo yanaweza yakazalishwa katika mkoa wa Dodoma kwa wingi na yakasaidia kuongeza kwanza uzalishaji kwenye zao la chakula na pengine kwenda hata kwenye mazao ya biashara. Kwa hiyo utaona kwenye banda letu kuna mazao ambayo tumekuja nayo ya mfano ambayo Chuo Kikuu cha Dodoma kinashiriki kuyalima, na hili ni kwa kushirikisha pia wanafunzi kwamba haya yote ambayo tunayafanya sehemu kubwa yanafanywa na wanafunzi wetu. Lengo letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao tunawazalisha wanakuwa ni wanafunzi ambao wanatoka chuoni wakiwa tayari na ubunifu, lakini wanafunzi hao wanashiriki kuwa sehemu ya hizi tafiti ili wanapomaliza na kuhitimu masomo yao waweze kuwa chachu katika jamii. Kwa hiyo utaona kwenye banda letu tuna zao kama la nyanya, matango ambayo yamelimwa kwa kutumia greenhouse, sijui Kiswahili chake kizuri ni nini, lakini kwa kutumia kilimo hiki unaona mazao hayo ni yana ukubwa wa tofauti na ni mazao ambayo ya tunasema ni organic, hayajawekwa aina yoyote ya viuatilifu. Kwa hiyo ni mazao ambayo ni bora na unaweza ukaona ukubwa wake. Lakini sio hilo pia, tunafanya utafiti katika swala zima la uzalishaji na ufugaji wa samaki. Tuna samaki aina mbalimbali, kuna samaki wa mapambo, kuna samaki wa nyumbani, na ni mradi ambao hata mtu mmoja mmoja anaweza akafanya nyumbani kwake, akaingia kwenye ufugaji wa samaki na akapata kitoweo, lakini akatumia pia lile zao kama sehemu ya uzalishaji mali. Kwa hivyo tuna wataalamu ambao ni wanafunzi wetu wamekuja na bunifu namna ambavyo ufugaji bora wa samaki unatakiwa kuwa kisayansi zaidi, lakini teknolojia ya mashine ambayo inakuwezesha kuweza kulisha samaki wako bila hata wewe mwenyewe kuwepo mahala hapo kwa kutumia teknolojia. Lakini cha tatu, tuna miti ambayo inahimili ukame, ikiwemo miti ya matunda na miti ya vivuli. Yote haya yanafanyika kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia ndaki yetu hii ya sayansi. Lakini vile vile tuna ubunifu wa namna ambavyo tunaweza kutumia utaalam teknolojia kufanya umwagiliaji kwenye maeneo kame, kwenye maeneo ambayo hayana nishati ya umeme, lakini tukapata nishati ambayo itakuwa inarahisisha wakulima wakubwa na wadogo na wakati kuweza kufanya kilimo cha umwagiliaji, na hii yote inatumia teknolojia. Lakini sio hilo tu, kwamba chuo chetu kupitia ndaki ya sayansi za kompyuta pamoja na elimu angavu tumekuja na bunifu ya teknolojia ambayo inawezesha kubaini maradhi ya mimea hasa maharagwe, kuweza kujua ni aina gani ya maradhi na maradhi hayo yanaweza yakatambulikaje na yakaweza kushughulikiwaje na wale wataalamu wa kilimo ili kupunguza maradhi ambayo yanashambulia maharagwe. Lakini pia tuna teknolojia nyingine ambayo ni teknolojia ambayo inasaidia wafugaji kuweza kubaini bakteria au maradhi ambayo yanashambulia ng'ombe, hasa wale ambao wanakamuliwa, Ambao wanapatikana kwenye matiti ya ng'ombe, na hivyo kuweza kubaini vijidudu hivyo kwa kutumia teknolojia kunaweza kusaidia kupunguza kwa asilimia kubwa changamoto ya kupungua kwa uzalishaji au ukamuaji wa maziwa ambao unatokana na watu kutokuwa na elimu au kutokujua namna ya kubaini hao wadudu.